Ndugu wa Kristo, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nzuri ambayo Mungu ametujalia. Basi karibuni tuende kupata neno la Mungu mchana huu wa leo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu. Wewe ni Mungu, Mungu ambaye unatupenda, Mungu ambaye unatujali. Tunakushukuru kwa baraka ya siku ya leo. Tunaomba sasa tunapoenda kulishiriki neno lako takatifu, litutie moyo na likaweze kutuelekeza na kutubariki. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu wapendwa, tunaendelea na thimu yetu ya mwaka huu kwamba siogopi, Bwana atanipigania, au hatutaogopa, Bwana Mungu atatupigania. Ndugu zangu, maneno haya yanatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 fungu la 14 hadi la 15, lakini leo tunaendelea mbele fungu la 15 hadi 30, tunapoona vile Mungu alipigania wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako katika safari wakiondoka nchi ya Misri kuelekea nchi ya Kanaani. Musa ndiye kiongozi, na sasa muujiza mkubwa unaenda kutendeka. Wana wa Israeli wamefika karibu na bahari. Nyumaye ni wa Misri na jeshi kubwa likiwafuata ili kuwarudisha utumwani. Lakini katika harakati hizo Mungu anasimama kuwatetea. Anasimama kwa njia nyingi. Tunaposoma fungu hilo la 21, tunaona Mungu anainuka na anamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari. Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu. Sasa Bwana Mungu hapa anasimama kwa ajili ya muujiza mkubwa kwa wana wa Israeli. Ndugu zangu, hatua ya kwanza tungejifunza leo katika Mungu kutupigania, kwanza ni Mungu mwenyewe kufanya mambo kutendeka. Ni Mungu Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Ndiye alianzisha safari ya wana wa Israeli na ameahidi kuikamilisha. Tunaona ukamilifu wake unajitokeza. Kirudi fungu la 19, Biblia inasema kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Kwa ufupi, wana wa Israeli katika safari yao kuvuka bahari walikuwa chini ya ulinzi wa Mungu. Biblia inasema malaika wa Mungu alisimama na nguzo ya wingu ikawazingira nyuma na mbele kuwalinda, ili kwamba watafikia nchi ya ahadi. Ndugu zangu, katika maisha yetu ni lazima siku ya leo tuamini kwamba namba 1 ama kwanza ni Mungu anayesimama kututetea, ni Mungu anayesimama kutupigania. Alivyopigania wana wa Israeli atatupigania hata na sisi. Tusichoke, tusife moyo, Mungu atatupigania. Pili, tunaona anamtumia Musa kwa ajili ya muujiza huu. Anamwambia nyosha mkono wako uipige bahari. Tukiangalia hata fungu la 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari. Mungu hutumia watu kwa ajili ya miujiza hii kutendeka. Lakini muujiza huu kutendeka ulihitaji pia wana wa Israeli kuchukua hatua na kwenda mbele. Biblia inasema Musa aliponyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana alifanya bahari irudi nyuma, na baadaye wana wa Israeli walianza hatua baada ya nyingine kuelekea katika nchi ya ahadi kupita katikati ya bahari. Ndugu zangu, Mungu anatuhitaji sisi kwa muujiza wetu. Ni lazima tuwe watulivu, tutii yale masharti anayotupatia, tuchukue hatua ya imani na kwenda mbele. Lakini tunahitaji utulivu, tusiwe na haraka ya kupita kiasi. Tuwe na utulivu na tuamini kwamba kunaye Mungu anatutumia kwa ajili ya muujiza wetu. Ndugu zangu, kuna Mungu ambaye atatubariki, tutafikia na muujiza wetu. Alivyotumia Musa na wana wa Israeli wakachukua hatua, walifika kwa nchi ya ahadi. Hata na sisi tutafika, Mungu atatutumia sisi. Sasa hili la pili na la muhimu. Tatu, tunaona kwamba ili muujiza huu kutendeka ni swala ambalo lilichukua muda na mchakato. Kiingereza tunasema process. Fungu la 21 Biblia inasema kwamba Bwana akafanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari Kuwa nchi, wana wa Israeli wakaenda ndani katikati ya nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta wa mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Biblia inasema ya kwamba muujiza huu haukutendeka kwa ghafla. Musa alipopiga bahari, maji yalianza kupigwa na upepo, upepo ambao ulisukuma maji upande wa kushoto na upande wa kulia, jambo ambalo lilifanyika usiku kucha, na wakati kumepambazuka njia ikafanyika. Ndugu zangu, kumbe kuna mambo ambayo hayatafanyika siku moja. Kumbe kuna mambo ambayo yatachukua muda. Kumbe kuna mambo ambayo yatachukua mchakato, kwamba Mungu anatumia mchakato huu hatua hatua hata mwisho tutafikia na muujiza wetu. Ni muhimu sana kuona kwamba iligharimu wana wa Israeli kuwa watulivu na kufuatilia mchakato huu wa Mwenyezi Mungu. Process hii au mpangilio huu unafanyika usiku kucha na baadaye nchi inafanyika na wana wa Israeli wanapata njia ya kuvukia. Ni vizuri kufahamu kwamba katika maisha yetu Mungu atatumia mpangilio huu, kwamba yawezekana tumeombea mambo mengi siku nyingi, yanawezekana yasifanyike leo, lakini kesho yatafika, wiki ijayo yatafika, mwaka huu yatafika. Inawezekana bado mpangilio unaendelea, mchakato unaendelea. Mungu ako katika hatua ya kwenda kutimiza muujiza wako. Uwe mtulivu, uwe na imani, uondoe mashaka, umwamini Mungu. Inawezekana vitatendeka. Ndugu zangu, hii ni baraka kubwa tunapotazama kwamba kunaye Mungu atatupigania. La nne na la mwisho, ni vizuri kufahamu kuwa barabara ya ufanisi wetu ni yetu na ni ya kipekee, haifanani na mwingine. Angalia, Wamisri wanawafuata wana wa Israeli, na walipoona wana wa Israeli wanavuka katikati ya bahari, waliona kwamba njia hiyo wataitumia, nao pia wakafuata njia hiyo wakaingia. Lakini walipofika katikati ya bahari, mpango wa Mungu ulikuwa tofauti, kwamba njia aliyoifanya ilikuwa njia ya wana wa Israeli pekee. Na walipovuka kufika ng'ambo ya pili, wale majeshi wote wa Misri wakafika katikati ya bahari. Lakini mpango wa Mungu ni wa pekee. Mungu akafanya mpango, akasema kwamba lazima sasa niangamize hawa kwa sababu wanawafuata jeshi teule langu wana wa Israeli. Akamwambia Musa, na tunasoma hayo fungu la 27 kuendelea. Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yao, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri katikati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja. Ndugu zangu, walidhani kuwa barabara waliopita wana wa Israeli itakuwa ni barabara yao. Kumbe sivyo Mungu alivyopanga. Wao waliangamia katika bahari kwa sababu nia yao ilikuwa mbaya ya kuwatoa wana wa Israeli na kuwarudisha utumwani katika nchi ya Misri. Ndugu zangu wapendwa, yawezekana wengine wakataka kuipitia njia tunayopitia. Wametamani ufanisi ambao tumeupata, wametamani yale ambayo tumeyaona na kuyafikia, wametamani baraka ambazo zimetufikia. Baraka hizi si zao. Njia ya ufanisi tuliyopitia si yao. Mahali tumepitia sipo Mungu atawapitisha. Mungu anatupitisha kwa barabara yetu, na yetu ni ya kipekee. Tumwamini Mungu mwaka huu kwamba kila mmoja kibinafsi, kama kundi na kanisa, Mungu anatuita kwa barabara ya kipekee ya ufanisi. Tupite njia hiyo, na wale ambao watataka kuturudisha nyuma kwa njia moja ama nyingine, Mungu atapambana nao alivyopambana na jeshi la Wamisri lililowafuata wana wa Israeli. Atapigana na jeshi ambalo linasimama mbele yetu kuturudisha nyuma. Tumwamini Mungu, inawezekana. Endea njia yako, fikia ufanisi wako. Usiogope wala kuwa na hofu. Mungu anakuwekea barabara yako, barabara ya kipekee. Kupitia barabara hiyo utafanikiwa. Watakaotaka kukurudisha nyuma, Mungu atapigana nao. Ndugu zangu, tusiogope, Mungu anatupigania. Mungu wa mbinguni awabariki tunapoyazingatia hayo. Tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba wewe ni Mungu, na pili unatutumia sisi kwa ajili ya muujiza.
Lakini tena ni mchakato ambao tunafaa kuwa watulivu na kusubiri na kungoja, na kwamba barabara ambayo unatupitisha ni barabara ya kipekee ya kufikia ufanisi wetu. Tusaidie Mungu Baba, ili tukaendelee kuwa watulivu na kuamini haya yote kwamba yatatendeka katika maisha yetu. Tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.